Toka kwa Ronaldo de Assis Moreira, Ronaldinho Gaucho, kufuatia kesi yake ya kukamatwa na hati ya kusafiria au passport feki, tayari mahakama imekwisha amua kuhusiana na kesi hii ambayo ilikuwa inamkabili Ronaldinho pamoja na kaka yake. Karibu kwenye Sports ni kufahamisha Ronaldinho Gaucho uamuzi gani ambao umetolewa na mahakama ya nchini Paraguay. Mimi naitwa Eid Molla, nguvu imetoka kwa Vunja Bei pamoja na DSTV. E bwana, nyota huyo wa Brazil baada ya kukamatwa na hati ya kusafiria au passport feki kufuatia kuwepo kwa information ambazo zilikuwa sio sahihi katika passport yake, ambapo jina lake sahihi lilionekana na kuwa na usahihi kama Ronaldo de Assis Moreira, lakini pia sehemu ambayo alizaliwa Ronaldinho ni Porto Alegre nchini Brazil, lakini pia tarehe yake ya kuzaliwa ilisema sahihi. Lakini sehemu moja ambayo iligundulika passport ya Ronaldinho Gaucho ni feki ni hati ya kusafiria, ambapo ilionyesha kwamba yeye ni mzaliwa halali wa nchi ya Paraguay, wakati sio kweli. Ronaldinho Gaucho ni mzaliwa wa nchini Brazil na amezaliwa katika mji wa Porto Alegre. Lakini pia kaka yake pia information za hati yake ya kusafiria zilisema hivyo hivyo. Siku ya Ijumaa walifikishwa mahakamani kusomewa kesi yao na tamko rasmi tayari limekwisha tolewa. Bwana, nyota huyo wa Brazil amehukumiwa kukaa miezi 6 katika gereza la Paraguay baada ya kukamatwa na hiyo pasipoti yake bandia. Bwana Ronaldinho sasa hivi anatumikia kifungo cha miezi 6, lakini pia atakaa huko huko katika gereza la Paraguay. Lakini pia kaka yake naye ameungana na Ronaldinho Gaucho kwa sababu wao walikamatwa wote katika kesi hii moja huko nchini Paraguay baada ya taarifa kuonekana kuwa tofauti. Kwa hiyo tamko rasmi katika mahakama ya nchini Paraguay limekwisha amua kwamba Ronaldinho na kaka yake tayari wapo katika kifungo cha miezi 6 katika gereza la nchini Paraguay. Askari yule yule ambaye alimkamata Ronaldinho, ambaye ndo yule yule alimpeleka mahakamani, lakini ndo yule yule ambaye aliomba picha na ndo huyo huyo amemsindikiza kuelekea katika gereza la Paraguay kwenda kutumikia kifungo chake cha miezi 6. Hii inakuambia nini mwanamichezo? Hebu niambie hapo kwenye uwanja wa comment, lakini habari ndiyo iko hivyo. Ronaldinho miezi 6 kifungoni katika gereza la Paraguay. Nimekufahamisha kupitia Sport SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Molla, behind the camera anaitwa Mkogoti. See ya.